Mwanzoni.
Ni moja kati ya kazi nzuri kabisa kama ambavyo umeweza kutazama kutoka kwake Komando wa Yesu, na umetuambia huwa una picha ya video wakati ukiwa unaandika. Wow, ni nyimbo zote ama baadhi ya nyimbo tu?
Asilimia ya nyimbo zote.
Okay.
Asilimia ya nyimbo zote.
Mpaka amebadilika ile.
Ya, mpaka amebadilika. Mpaka amebadilika kwa sababu asilimia kuwa mimi hata ku design huwa ni design mimi.
Eh, bwana. Ndio.
Maana mfano ukiangalia wimbo unasema amenisaidia, ile ambayo inaonyesha kama nakimbizwa hivi, hata zile nguo zile ambazo wamevaa wale watu ambao wameonekana kama watu wa porini, design mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo huwa nakuwaga na picha kwanza kabla. Yeah.
Okay, sawa. Tumeshuhudia pia sio tu nje ya Tanzania, hata ndani ya Tanzania kuna mikoa umekuwa unakwenda kuhudumu. Pengine mkoa wa mwisho kutoka hivi karibuni ulikuwa ni wapi? Kwa Tanzania?
Ilikuwa ni Tunduma.
Tunduma. Komando, unapofika eneo, yani kwa mfano umefika Tunduma, nyimbo zako unazikuta tayari, yani tayari watu wameshazipokea.
Yeah, ndio.
Okay, wakati unahudumu huwa haikupi shida sana kwamba watu kuelewa, yani unaimba nao fresh?
Hapana. Huwa naimba nao tena wanaimba zaidi hata ya mimi.
Eh bana, Ni mtu ambaye unakuwa umejiandaa, nikienda kwenye madhabahu nitaimba wimbo fulani wimbo fulani, ama unafanyaje?
Yes. Naweza nikaandaa, lakini pia mazingira yakaniambia nikishafika sasa lile tukio wakati waimbaji wanaimba, mazingira yakaniambia hizo ulizoziandaa hizi labda siku fulani.
Ndio. Okay.
Leo anza na wimbo fulani.
Sawa.
Yeah.
Na ikatokea watu wanakulazimisha wimbo ambao hata ukufikiria kuimba. So unajua kuna ile tunataka hii, tunataka hii. Hapo waga unabidi uwasikilize uimbe ama utaimba ile uliokuwa umeiandaa?
Wakisema watu huwa naweza nikabadilisha, lakini changamoto kuna changamoto ambayo mimi huwa si inanikwaza.
Sawa sawa. Ndio.
Ni pale ambapo labda pengine kuna mtumishi amekualika alafu kuna wimbo anaupenda. Kwa anataka uimbe leo, kesho pia uimbe huo huo, watu wanataka wimbo mwingine alafu anakulazimisha.
I say.
Hicho kitu huwa kinanikwaza sana. Kwa sababu sijaja kumhudumia yeye pale.
Anataka yeye anachotaka. I say.
Nimekuja kuhudumia watu ambao wako mahali pale.
Da.
Yeye huwa inanikwaza.
Basi watumishi wamekusikia kabisa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ama wakuache ufanye kinachotakiwa, afu yule anaotaka yeye ataimbiwa.
Yeah. Yes. Hapa nazungumzia mfano mikutano, unakuta mkutano ni wa siku 7.
Ndio.
Alafu anataka wimbo mmoja uimbe kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Hapana, hata mimi nakataa.
Hata ukiangalia tu unaohudumia wenyewe kwanza wanaonyesha kushangaa, yani wanakuwa na kiu ya nyimbo zingine.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Ni mtu ambaye unapokea pesa kama umealikwa kabla ama baada ya tukio, au pesa sio sehemu ya makubaliano?
Mazingira ataniambia nipokee kabla au nipokee baada ya tukio.
Okay.
Ya, lakini sina mfumo maalum.
Sawa.
Yeah.
Umekuwa unashirikishwa sana. Kuna kazi hapa imetoka juzi kati ya nani kijana?
Anaitwa Jacob Ezra.
Jacob Ezra. Ehe, bonge la wimbo.
Yeah.
Bonge moja la wimbo. Huwa una of course hili swali nishawahi kukuuliza mara kadhaa. Yani mpaka mtu unashirikiana naye. Yani yeye kushirikisha. Unakuwa umemtazama yani kuna vitu gani unaviangalia kwake? Yani au wewe mtu akikwambia Komando njoo tu tunaenda tunaimba.
Hapana. Mimi huwa naangalia kwanza mwimbaji ambaye ana kiu ya kumtumikia Mungu, hata kama ana akaunti ndogo, hata kama si mkubwa sana, lakini kama ana kiu ya kumtumikia Mungu kwanza, huwa napata ile moyo kumsupport au kufanya. Ya, tofauti na kwamba nataka labda niimbe na mwimbaji ambaye tayari ni star ili niendelee yani hicho kitu kwa kweli.
Ndio.
Unaweza kuwa uko star lakini nikaona wewe na mimi tuko tofauti kabisa, hatufanyi nyimbo.
Na isha kutokea hao wanaosema mastaa, manake sijui star ni nani. Anyway, hao wanaoitwa mastaa kukutafuta wewe.
Ishatokea.
Eh? Anakuambia Komando tuimbe bana.
Ishatokea.
Uliwahi kufanya naye?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Kuna nini uliona?
Niliangalia sababu ya yeye kuimba na mimi ni kitu gani.
Ndio.
Ya, kwa sababu mfano unaweza ukatoa nyimbo hapo ikafanya vizuri. Alafu akatokea mtu sasa ambaye sasa wanaitwa star japokuwa gospel haina star.
Oh yes.
Lakini sasa akatokea huyo anaitwa star akasema bwana huu wimbo wako huu bwana naomba tufanyie remix. Sasa naona kabisa kwamba kwa nini tusifanye nyimbo mwingine?
Ndio.
Maana yake naona kabisa kwamba umekuja kwa ajili ya ule wimbo si kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hapo hatufanyi nyimbo kwa kweli.
Sawa, tunapokamilisha, kuna kazi yoyote mpya Komando?
Ya, Mungu akipenda na nafikiri ashapenda tayari.
Tarajia? Kabisa.
Maana imani ni sasa.
Sawa sawa.
Ya, leo mida ya saa 10 nitakuwa naachia wimbo wangu mpya ambao unaitwa Nawezaje.
Wow.
Na ni audio na video.
Ndio.
Na video nimefanyia pale Nairobi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nitakuwa naiachia leo mida ya saa 10.
Saa 10 leo video inatoka, tujiandae vizuri, tusubscribe. Ni Komando wa Yesu, hakuna maneno mbele kule.
Kwenye YouTube channel ni Komando wa Yesu tu.
Ah, Komando wa Yesu tu.
Manake mtu anza kaweka sio official, si Tanzania, OG.
OG, Ni Komando wa Yesu.
Ndio.
Wimbo unaitwa Nawezaje. Unatoka leo, nimefanyia video pale Nairobi.
Safi sana jamani, tujipange tuweze kupokea. Najua wako mashabiki wengi sana wanaompenda Komando wa Yesu. Glory Magodoro kutoka Manzese Darajani naye pia ni miongoni mwa watu wanaopenda mziki wako. Safi.
Mungu ambariki.
Yeye anauza zake magodoro lakini anakusikiliza. Iko Manzese pale.
Mungu ambariki sana.
Sasa bana, mimi nataka katika kuhitimisha, wape watu digital platform unavyopatikana, lakini pia na mitandao yako yote kwa ujumla.
Kwenye digital zote napatikana kwa jina la Komando wa Yesu. Yaani zote, yani hakuna Komando wa Yesu labda ina kitu kingine kimeendelea pale mbele. Hapana, ukiandika tu Komando wa Yesu.